Maoni ni mseto, mtazamaji, kutoka kwa vijana kuhusiana na jamii ya watu ambao wanataka kuambatana nayo kwa ajili ya kufikia mafanikio ama malengo yake katika maisha. Nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya vijana kuwauliza ni aina gani ya watu hasa ambao wanadhani kwamba wanaweza kuwa na mchango wa kuleta mafanikio katika maisha yao. Tuwasikilize. Mimi ni Veronica Natalis.
Watu wa kwanza ni wazazi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza wakashindwa kukuambia mambo, lakini wazazi ni watu ambao wanaweza kuambia chochote kuhusu wewe. Mtu wa pili ni wazazi wa kiroho, kwa sababu maisha yote ya mwilini yanaamriwa na maisha ya kiroho. Mtu wa tatu ni watu wenye maono.
Mbali na mawazo hayo, lakini pia upande mwingine wa mji huu wa Moshi mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania ni mtaa unaitwa Njoro. Kama unavyoona hapa, nimekutana na vijana hapa, nao wana mawazo yao. Ni watu wa aina gani ambao wanafikiri kwamba wakizungukwa nao maisha yao yatakuwa mazuri? Sikiliza mawazo ya vijana wa hapa Njoro.
Lazima kwanza nijuane na watu ambao wana hela. Hauwezi kutaka kuwa na mafanikio alafu mzunguko na wenzako ambao ni maskini, utaniambia nini? Cha pili, lazima niwe na pisi moja kali. Pisi moja kali inifanye nichanganyikiwe nitafute hela. Cha tatu, familia. Nikisema familia ni wazazi.
Cha kwanza ni marafiki wazuri ambao wanaoweza kunitoa katika makundi mabaya. Kuna ndugu, jamaa na marafiki.
Masnisha, mtu ambaye kidogo atani challenge kwamba umeenda hivi umerudi wapi, ule ana chochote ana lolote, si unajua zile. Upate hasira kutafuta ufikirie kwa nini anaamua kusema hivyo au kwa nini anasema hivyo. Lakini pia wanawake pia nao wana nafasi pia, mwanamke pia ana nafasi.
Mtazamaji, naamini hata wewe unayo majibu ya swali hili. Kuna watu ambao unatamani wakuzunguke na wanaweza kuwa msaada katika maisha yako katika kufikia maendeleo yako, kama ambavyo tumesikia maoni ya baadhi ya vijana katika mji huu wa Moshi mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania. Ninakurudishia hili swali. Mimi ni Veronica Natalis. Chao chao.